Sasa kuna tatizo kubwa ambalo tunakutana nalo wengi, hasa katika upande wa pricing, ambayo watu wengi pia wamekuwa wakilizungumzia. Lakini hii pricing inatokea wapi? Hii pricing chanzo chake ni nini? Huwezi kuniambia kwa sababu unatumia kamera kubwa basi ndio uchaji hela nyingi, bado haitoshi, eh? Huwezi kuniambia kwa sababu unafanya masaa mengi ya event au unamhudumia mteja masaa mengi basi ndo tuseme tunamchaji hela nyingi, sio? Pointi kubwa ya msingi ambayo nimeona wengi wetu, hata mimi ambapo nilikuwa nimeanza, tulisahau kitu kinaitwa kujua unachotaka kukiuza. Sawa, unapiga picha ya harusi, unauza nini katika hiyo picha ya harusi? Yani, what extra do you have? Okay, unatumia kamera milioni 5, milioni 10 kupiga picha zinang'aa, and then what do you sell? So nafikiri kitu cha msingi ambacho tunatamani sana, ama mimi binafsi natamani, na ndio ambayo imenipelekea pia kuanzisha darasa ambalo ninalo sasa hivi, kujua selling point zetu sisi wapiga picha, kuwa na brand identity ya kwako. Hicho ni kitu ambacho kitakufanya wewe mpiga picha uweze ku raise amount yoyote ya pesa unayoitaka. Tukizungumzia nini unachokiuza katika picha, si ndio? Yaani mtu anapotazama picha yako anakiona nini kitu cha kwanza? Bro Hanif ameanza kupiga picha miaka mingi sana, mpaka leo yupo kwenye game, sio? Nini ambacho ukitazama picha zake zile ambazo ameziweka pale, nini ambacho anakiuza? Wewe mtazamaji ukitazama katika showcase yake ile ambayo ameweka pale, kitu gani cha kwanza ambacho unakitazama, unakiona na unasema katika hizi print anazozifanya, mimi hata akiniambia milioni 5 mimi nitamlipa. Nini? Ubora wa karatasi au picha ilivyopigwa ndivyo inavyoonekana, au ni uzito wa kitabu ama ni nini? Ana vitu vingi ambavyo vimecontain katika ile product yake, sio? Brother pale alikuwa anazungumzia mambo ya sauti pia. Selling point yake ni nini? Ametaja vifaa vingine vidogo tu, yani cha kawaida tu Zoom H6. Mwingine anaweza kaidharau akaona ah, kuna H4n imetoka hii kubwa zaidi ya Zoom H6, ngoja nikaitumie. Lakini nini ambacho kinazalishwa katika kile unachokifanya? Detail, si ndio? No matter how ulipiga masaa 10 event yake, ulitumia kamera kiasi gani, lakini kama haitakuwa na hiyo value ya kumbukumbu, utabaki unapuyanga tu. Tutakuwa tunalia kila siku kusema kwamba amekuja mpiga picha tu hapa kakaa miezi 3, mimi na miaka 10 kwenye game kaniacha. Lazima uwe na target market yako. Kwa hiyo hata kama ni mteja unataka kumchaji milioni 5, lazima uwe na details za kujustify hiyo milioni 5 yako ni ipi. Zipo element nyingi sana ambazo zimesemwa na wenzangu waliotangulia. Nasema hivi, mteja wangu mimi niweze kujustify kile ambacho nampa, kuna time ambayo natumia kufanya kazi yake, sio? Kuna experience, experience ina matter pia katika kile ambacho unaenda kukitoa kwa mteja wako, sio? Lakini presentation yako pia. Mzee alitoa mfano pale akasema, wewe unataka kazi ya kupewa milioni 5 alafu ulivyokuja haueleweki, lazima utupe mashaka yani, eh? Umekuja sawa, umechomekea, lakini viatu ulivyovaa vieleweki, umevaa shati halieleweki, unatengeneza mashaka, na ile first impression ndo hapo hapo mtu anapojaji. Yaani ulivyokuja ndio hivyo hivyo mtu atakavyojaji. Kwa hata kama una skills mia ngapi, lakini ulivyojionyesha, ulivyojipresent ndicho atakachokupa kulingana na vile ambavyo umeonekana. Tuna challenge nyingi ambazo tunapitia kama photographer na videographer kwenye taasisi zetu ambazo tunafanya kazi, lakini lazima tujue na tuzingatie selling point. Kwenye selling point hapo, wewe ni unafanya kazi za harusi, unafanya kazi za corporate, unafanya kazi za documentary, vyovyote itakavyokuwa, lazima ujue nani unayemhudumia na unamhudumiaje. Kwa sisi ambao tunapenda kufanya harusi, huwa tunapenda sana kukumbushia advance. Shughuli inakuja kwenye delivery.
Ushakula mpunga wa watu, mteja ni anapiga simu miezi 3 anataka albamu yake hajapewa. Sasa nadhani katika hilo inabidi pia tutengeneze mazingira ya kujitambua sisi kama wapiga picha. Hii tunachokifanya ni for fun, nataka tu kufanya kwa ajili ya kupata kipato tu, au unafanya ndio kazi. Kwa hiyo usisubiri mteja akupigie simu, wewe inabidi umpigie mteja simu kumkumbusha. Na tabia jinsi ilivyo, sifa nzuri huwa inatembea kimya kimya, sifa mbaya huwa inapiga kelele. Bila kupigiwa simu, trust me, kesho ukisema unachaji harusi milioni 10, hamna mtu atakayekukatalia, kwa sababu anasema huyu jamaa nikimpa kazi mimi sipigi simu, sipigi simu kuulizia picha, bwana picha zangu vipi, nitazipata saa ngapi? Ah, mimi nimemaliza shughuli yangu, nakutana tu na email yake tayari ameshanitumia link. Sijakaa sawa, Jumatatu nimepigiwa simu, bwana, hebu naomba confirm hapo kupata picha zako tuweze kuzitoa upatiwe kitabu. Kesho na kesho kutwa, hata ukisema unataka kuchaji milioni 10, hakuna atakaye kuuliza kwa kigezo kipi. Lakini kazi yetu ya kupiga picha imeonekana kama ni sehemu ya dili. Wapo wachache ambao wanatuharibia. Sasa sijui tunaweza kusaidiana vipi kuweza kuwa shape, kuwaweka kwenye njia moja. Nikisema tuadili tunaelewana? Yani wewe unafanya kitu bila kutimiza zile ahadi ambazo umemwahidi mteja wako. Mteja amekwambia, amekupa ratiba, amekwambia ufike kwenye shughuli saa 4, wewe saa 4:30 ndo unafika. Stress inaanzia hapo. Kwa hiyo usitegemee mteja atakuwa na experience nzuri na makampuni ya wapiga picha. Hatuzungumzii tu harusi, tunazungumzia tasnia yote ya wapiga picha, sio? Lakini pia ni kwenye kujiongeza, kutokuhisi, kutokuona ama kuhisi kwamba tayari unajua kila kitu. Shule haina mwisho, especially kwenye kazi zetu za photography na videography, shule haina mwisho. Kwa hiyo jamani, kusoma pia na kujiongeza katika kazi zetu ni kitu kizuri sana. Cha mwisho ambacho ningependa kukisema ambacho kinaweza kutusaidia katika kukuza kazi yetu ambayo tunaifanya ni kutokusubiri kupewa. Ndio mzee ametangaza fursa pale, amesema wana fursa kule mbugani, tunaweza kwenda kupiga picha na nini, lakini apart from hicho kuna fursa nyingi sana ambazo mimi binafsi huwa naumia kuona Tanzania makampuni yana import photographers, videographers kutoka nje kuja kufanya kazi zetu, wakati sisi tupo. Why?
Why?
Ni kwa sababu gani?
Ndio maana tuko hapa, wapi shule, wapi shule.
Sasa nafikiri kitu ambacho tunaweza tukakifanya pengine kwenye kujitafuta, tunajikuta tunaonekana wote sehemu moja au trending, kwa sababu tunaona fulani anafanya wedding amepata kitu fulani na mimi nitafanya wedding. Si rahisi kama tunavyofikiria, lakini tunaweza kutengeneza specialization. Specialization inaweza kutusaidia kututoa kwenye hii purukushani ambayo tunaona watu wanakuwa na uwezo wa kutafuta photographers kutoka nje kuja kufanya kazi zetu hapa nyumbani. Natamani sana TPVF izalishe professional videographer siku moja wa kufanya matangazo ya ndani bila kutegemea kuimport watu kutoka nje. Kwa semina na madarasa ambayo yatakuwa yanaandaliwa, tukiachana na hizi topic za kuongea, tukibadilishana skills, tunaweza kuzalisha kitu kikubwa sana hapa nyumbani. Hata siku nyingine tukiwa tunatakiwa kutengeneza documentary ya utalii, wasitafute wakina wanapita, wazalishe watu hapa hapa nyumbani. Nadhani itakuwa na tija zaidi. Tuweze kumaliza, maana naona muda umeisha. Ni kwamba tumezungumzia specialization. Kwenye specialization unaweza ukasema, kwa mfano, mimi naamua kufanya maternity photoshoot, si ndio?
Maternity photoshoot ni zile picha za mama wajawazito, eh? Tanzania tuzungumzie tu kwa mfano hapa Dar es Salaam Kinondoni, tuna wamama wangapi ambao wako tayari kuspend kwenye maternity photoshoot? Wako wengi, si ndio? Wewe ukaamua kumtafuta mmoja, ukaamua tu kumfanyia mfano, alafu ile picha ya mfano ukaitumia katika kutangaza biashara yako, huwezi kushindwa. Tunarudi kwenye pointi ile ile ya kutokusubiri kupewa. Kama unataka kuanzisha kitu chako, hebu invest kwanza wewe, fanya kitu watu waone. Wakishaona unaweza kuwa na ujasiri wa kusema kwamba mimi hichi ndo nakifanya na kwa thamani, kwa gharama hii. Hakuna atakayekubishia. Ila tukisema tusubiri tupewe kila siku, tutaendelea kuendeshwa kwa vile ambavyo wao wanataka.